لما درست علوم دنيا لم أجد من لذة فيها وحق مستبين. أقبلت في قسم الشريعة أرتوي علما ونفعا دائما دنيا ودين. ما بين فقه أو أصول واعتقاد، أو حديث الصادق الهادي الأمين، أو بين تفسير وقرآن وزاد، علما يقربنا لرب العالمين. هم ثلة قد بلغونا العلم في أدائهم سعي لبذل جاهدين، والصحب فيما بينهم نصح وفي أرواحهم حب وشوق كل حين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah, wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalan lilminnah wa ala alihi wa ashabihi alladhina hubbuhum wattiba'uhum lana junnah. Ndugu zangu katika imani, tukiwa katika silsila ya vikao vyetu vinavyohusiana na fiqhi ya Kiislamu, baada ya kuzungumza fadlu rak'atayil fajri, tukaunganisha maudhui na salatu tatawu'i. Leo kikao chetu hiki tuko kwenye ahkamun tataallaku bi salati almusafiri. Kwa hivyo ni kikao cha kuzungumza salatul musafiri ifao kichwa cha maneno hiki kichwa cha maneno cha mada yetu ya leo, tunaweza sema leo tunayakariri ya swala ya msafiri, ambapo kwenye swala ya msafiri, ndugu zanguni katika imani, nikiwaomba sana tena sana musizikose vikao vyema kama hivi, kwa kujua mambo yetu sote yanayohusiana na ibada zetu na mengineyo. Ndugu zanguni, tusomeni sote, mimi mwenye kuzungumza na nyinyi wenye kunisikiliza. Siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, usivikose vikao vitatu hivi vya kuzungumza ahkamu zinazohusiana na akhira, ahkamu zinazohusiana na fiqhi yetu ya Kiislamu, pamoja na maswali yenu na majibu yenu. Mlango huu tutaukusanya kwa vifungu vinavyofuata. Ikiwa ni kuzungumza salatul musafir, lazima tujue man maana salati, maana swala, man huwa almusafiru, ni nani msafiri, ma maana safari, ni nini maana ya safari, mata yakunu safaru safara, lini safari huwa ni safari, ma maana kasru salati, ni nini maana ya kupunguza swala. Milango hii ni mitano, janibu tano ndio tutakaozungumza kuhusu salatul musafir. Kisha penye haya patoke manne ahkam. Kwa hivyo tutatazama ahkamun tataallaku min alqasri wa ahkamun tataallaku min aljam'i au biljam'i wa ahkamun tataallaku bilqasri wa ahkamun tataallaku bilmashi. Kwa hivyo hukmu tutakazozitafuta kwenye salatul musafir ni alqasru waljam'u walfitru walmashu. Tayib. Kisha kuna na kifungu cha sita, mata tabdau ahkamu safari, lini huanza hukumu za safari. Sasa uwe makinifu sana katika kuchukua mafunzo na ahkam zinazohusiana na mlango mwenyewe. Maana salati, Man huwa almusafiru, ma maana safari, mata yakunu safaru safara, ma maana qasru salati, mata tabdau ahkamu safari. Awalan, la kwanza, assalatu, swala. Ma huwa taarifu salati lughatan, ni nini taarifa ya swala kilugha? Kwanza tujue maana ya swala ni nini maana yake. Ibnu Qudama fil Mughni asemaje kuhusu nini? Muarrifan salata lughatan wa shar'a, akitoa taarifa, akitambulisha, akijuza swala maana yake kwa lugha na kwa sharia. Akasemaje Ibnu Qudama? Akasema as-salatu fi lughati ad-du'au, swala katika lugha maana yake ni ad-du'au, ni dua. Kwa maana ukiwa katika swala uko katika maombi, kwa lugha rahisi ya wale watakao wepesi wa kufahamu. Wa fi shar'i, na katika sharia swala maana yake ni nini? Ibaratun anil af'ali alma'luma, ni ibara ya vitendo maalumu, ni ibara ya vitendo vyenye kujulikana. Fa idha warada fi shar'i amru salati, Ibn Qudama asema ikipatikana katika sharia amri ya swala, ikija amri ya swala katika sharia, au hukmun muallakun alaiha, ama ikaja hukmu ambayo imetundikwa juu ya swala, insarafa bidhahirihi ila salati shar'iyya, basi huondoka kwa udhahiri wake kwenda kwenye maana ya swala kisheria. Maneno ya Ibn Qudama katika kitabu chake kikubwa Al-Mughni. Kwa hivyo itakuwa limekusanya maana haya. Fahiya ibadatu lillahi subhanahu wa ta'ala, itakuwa swala ni ibada anaofanyiwa Mungu, ni mtu kufanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyetakasika, aliye juu, kwa sababu as-salatu ibada dhimna aqwalin wa af'alin, ikikusanya maneno na vitendo, makhsusatin muhaddada, maneno na vitendo vilivyohusishwa na maneno yaliyohusishwa yaliyowekewa mpaka maalumu, ambayo tuftatahu bitakbiri, hufunguliwa kwa takbiri, wa tukhtatamu bitaslimi, na kuhatimishwa kwa salamu, ambao ndio swala. Mtu huanza kwa takbiratul ihram na akamaliza kwa kutoa salamu. Hilo ni la kwanza katika vifungu sita. Kifungu cha pili, almusafiru, msafiri. Man huwa almusafiru? Ni nani msafiri? Msafiri ni nani? Ulama watuambia almusafiru man yartahilu min makanin ila akhari, msafiri ni yule mwenye kusafiri, kuondoka pahala kwenda pahala pengine, huyo huitwa ni msafiri. Wa huwa man qasada sairan wasata, ni yule alokusudia mwendo wa wasat, mwendo wa kati na kati. Kwa hivyo tukisema mwendo wa kati na kati ni kwa kuwa huitwa ni msafiri akiondoka kwa safari fupi ama kwa safari ndefu. Thalathata ayamin wa layaliha, hiyo ndiyo sairan wasata, siku tatu na mausiku wake. Wafaraqa buyuta baladihi, akafariki akajitenga na majumba ya mji wake, huyo huitwa ni msafiri. Ashatoka kwa safari, ashajitenga na majumba ya mji wake, huo ni msafiri. Isitoshe, watoa taarifa ulama, au qataa almasafata alshar'iyya, Au akakacha masafa ya sharia, distance ile iliyowekwa. Wahiya thamaniyatu farasikha, na hiyo distance yenyewe ni farsakh 8, ambao farsakh 8 ina makadirio yuqaddaru bi thalathati amyalin, yanayokadiriwa kwa maili 3, ambao ni mita 4877, au kwa lugha nyingine ni nyayo ama hatua, mwendo wa mtu kupiga hatua 18,000, 18,000 qadamin. Isitoshe, kwa uchambuzi wa wanafikihi wakasema au arba'ata kilomitrat, au kilomita 4. Kwa taarifa hiyo mtu huwa ashamjua msafiri ni nani kwenye kifungu cha pili. Kifungu cha tatu kwenye mlango, asafaru ni safari yenyewe. Tumemjua msafiri, na safari nao ni nini? Ma maana safari, ni nini maana ya safari? Ulama watuambia asafaru huwa qat'u lmasafati, safari ni kukacha masafa. Masafa ni hiyo tunaoita distance ya mwendo wa kwenda pahala. Wa huwa lintiqalu min makanin ila akhari, na safari ni mtu kugura kutoka pahala kwenda pahala pengine. Fi rihlatin qasiratin, kwa msafara, kwa rihla mfupi, au tawilatin, ama rihla ndefu, kama nilivyosema mwanzo kumzungumza msafiri. Fi masafatiha au muddatiha, katika masafa yake, katika distance yake ile safari, au muddatiha, au muda wake ile safari. Liayi adadin min alasbabi taliya, kwa idadi yoyote kwa sababu zinazofuata. Ile safari yako kwa sababu gani? Kwa idadi yoyote iliyowekwa ikiwa sababu ya wewe kusafiri. Mfano, iwe ni safari ya alhaju, hija ni safari. Hija ni safari ya aina gani? Wa huwa safarun liibadatin diniya, hija ni safari ya ibada ya kidini. Kama hizi siku watu wasafiri na waendelea kusafiri, inshallah wakifika hapo walipokusudia safari yao wataendelea na masala ya ibada tofauti tofauti yanayojulikana kana manasikul haji. Hawa mahujaji huitwa wasafiri, na kitendo wanachokichenda huitwa ni safari, na safari yenyewe ni ya haji, na hija ni safari ya ibada ya kidini. Isitoshe, kuna safari ya mtu ya talaqi al-ilaj, kupokea matibabu. Mtu akasafiri akaenda nchi yoyote, lengo ni matibabu, na matibabu au safari ya matibabu yachambulikana vipi kwa kikao chetu cha kifiqhi? Wa huwa qasdul istikshafi, safari ya kwenda kutafuta matibabu ni safari ya kusudio, ni safari ya lengo, ni safari ya nia ya kutaka kuchunguza, ya kutaka uchunguzi, ya kutaka kujua alilonalo mtu, walbahthi, na kutafuta, wataqassi ilmi, na kusimuliwa kielimu baada ya kuchunguzwa alilonalo lililonsibu, wa jam'i almalumati, na kukusanya maalumati yote atakaopewa na specialist ambaye atakuchunguza kwa lilo uliloliendea. Hii ndiyo huitwa safari, na safari ya pili ya mtu kupokea matibabu. Kifungu cha nne katika mlango, hiyo safari yenye maana hayo, mata yakunu safaru safara, lini safari huwa safari, lini safari hufaa kuitwa safari, na mwenye kusafiri akaitwa huu ni msafiri uko safarini. Mata yakunu safaru safara. Yara baadhu lulama Wanaona baadhi ya wanavyoni, yara baadhu lulamai, wanaona baadhi ya wanavyoni, anna safara muqayyadun bilmasafati, kwamba safari imefungwa kwa masafa. Masafa ni ule mwendo unaoendea kule ulipoelekea safarini, distance ya mtu. Kwa hivyo safari muqayyadun bilmasafati, imefungwa kwa masafa, na masafa yenyewe yalofungiwa safari, wahiya ma baina 81 ila 83 kilomitra, na masafa yenyewe yamekadiriwa kwa kilomita 81 mpaka kilomita 83. Huu ni msimamo katika baadhi, msimamo wa wanavyoni walozungumza lini safari hufaa kuitwa safari ikawa ni safari na mwenye tendo hilo akawa ni msafiri. Wayara baadhuhum, na wanaona baadhu ulama, baadhi ya wanavyoni wanaona anna safara bilurfi, safari huwa safari kwa ada. Ada ya watu wameweka nini vipi, lipatikanalo hilo lipatikanalo hivyo, kukipatikana hivi, basi twafaa kusema hii ni safari na huu ni msafiri. Kwa hivyo wakafafanua watu wa fiqh kwa kusema fama jaratil ada, kile kilichopicha kiada na desturi ya watu, biannahu safarun, kwa kuwa ni safari. Hivi ada yetu tukifanya hivi tukenda hivi ni safari, fahuwa safarun, basi itahukumiwa safari. Wa in qaruba, hata kama nkaribu, ataitwa ni msafiri na afanyavyo safari, na hukumu zinazohusiana zitamlenga azifanye. Pulika vizuri kwenye somo hili zuri sana la fiqh yetu inayokusanya ibada zetu, ndugu zanguni katika imani. Kisha wakaendelea kufafanua kusema wama tajri ladatu, na ile ada pale ada ilipopita, desturi ilipopita, biannahu safarun fahuwa safarun wa in qaruba. Kisha akasema wama tajri lada, na lile ambalo ada haikupita, biannahu safarun, kuwa ni safari, ay la yusammihi nnasu safaran, lile ambalo halikupita kwenye ada kwamba safari, basi watu hawaiiti hiyo safari. Sikia ufafanuzi wa fiqh, falaysa bisafarin, kwa hivyo hiyo itakuwa si safari. Wakaendelea kutufafanulia kusema wa hadha huwa alladhi ikhtarahu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, na msimamo huu ndiyo msimamo ambao ameuchagua Sheikhul Islam Ahmad Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu. Na hili liko wazi, asema wa huwa wadhihun min haythu dalil, liko wazi kwa namna ya dalili ilivyo. Lakini Ibn Taymiyyah asema walakinahu sa'bun min haythu tatbiq, ni uzito sana kwa namna ya kutabiki hili jambo. Idh anna ba'dha nnas, kwa sababu baadhi ya watu, qad yara hadha safaran, aweza kuiona hii ni safari. Kad yara hadha safaran, wal akhara, na wengine la yarahu safaran, hawaioni ni safari. Lakini tahdid almasafa, lakini kuhadid, kuweka mpaka wa distance ya ile safari, adhbat wa abyanu linnas, ndiyo yenye kudhabiti zaidi na ndilo litakalokuwa baini zaidi, litakalokuwa wazi zaidi watu kujua masafa ya safari. Wa mata majtamaa an yakuna hadha safaru, na popote iwapo haitokusanyika hili kuwa safari. Wa mata majtamaa an yakuna hadha safaru safaran, Popote itakapokuwa na popote itakapokusanyika safari hii kuwa si safari, bil masafati wa bil urfi, kwa distance na kwa ada, fala ishkalu, pia itakuwa hakuna mushkili. Wa idha ikhtalafat almasafatu wal urfu, na masafa yakitofautiana na ile ada desturi za watu kwa safari zikitofautiana, basi fayamalu linsanu bil ahwati, mtu atatumia atatendea lile ambalo lenye kutoa wasiwasi zaidi, wama alaihi ahlul ilmi, na lile ambalo limeshikwa na wenye elimu. Hapo huwa ni kutoka wasiwasi. Huwa ma yablughu bilmasafati yauman wa laila, safari iwe ni ile yenye kufikia masafa ya usiku na mchana. Hadha huwa ma alaihi jumhuru ahli lilm, msimamo huu ndio msimamo wenye nao jamhuri ya wenye elimu. Hili ni la nne. Hili ni la tatu. Rabian, la nne lililokusanya mlango wa swala ya msafiri, ma maana qasri salati, ni nini maana ya kupunguza swala? Ma maana qasri salati, ni nini maana ya kupunguza swala? La nne hilo, maana yake ni nini? Huwa qasru salati rubaiya. Hiyo maana ya kupunguza swala ni kupunguza swala za rakaa nne nne, kuzifanyaje? Ila rakaataini, kuziswali rakaa mbili. Wapi? Fi safari, katika safari. Maana ya kwanza. Wa bima'nan akhari, na kwa maana mengine, swalatun dhati larba'i rakaati, ni swala zenye rakaa nne, rakaataini faqat, uswali rakaa mbili tu, uswali rakaa mbili bas, hasba tarkhisi shar'i, kulingamana na ruhusa ya sheria. Maana ya pili pia wakatufafanulia, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 101 Suratu Nisa asema, falaisa alaikum junahun an taksuru min as-salati, hamuna ubaya. Hii ni raf'ul jinah, hamna ubaya kupunguza swala. Na wanavyoni wetu wa fiqhi wanasema likija ibara hii katika nasi ya sharia yoyote katika Qur'ani ama kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sana nimeiona hii mifano katika Qur'ani, raf'ul jinah au raf'ul haraj, kusema falaisa alaikum junahun, huwa hunsafiri aweza kuswali na akatimiza kwa kupatikana hii raf'ul jinah, falaisa alaikum junahun an taksuru min as-salat. Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha safara yusalli rak'atayn, akisafiri huswali rakaa mbili. Sasa hata kama hakuna ubaya, lakini kwa kuwa twataka kumlenga mwalimu wetu wa khaira alhadi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akisafiri akiswali rakaa mbili, adhuhra rak'atain, adhuhuri rakaa mbili, wal asra rak'ataini, na alasiri akiswali rakaa mbili, wal ishaa rak'ataini, na ishaa akiswali rakaa mbili. Mpaka lini? Hatta yarjia min safarihi, mpaka arudi kutoka kwenye safari yake. Hadha huwa almahfudhu anhu, hili ndilo lililohifadhiwa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, vile vile waruya anhu, imepokewa kwake alayhi salatu wassalam, annahu kana yuqassiru wa yutim. Hayo jamani, pia alikuwa akipunguza na akitimiza. Tumerudi pale pale kwenye raf'ul jinah, falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati. Hii ndiyo bayana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipunguza kwenye safari na alikuwa akitimiza, walakinahu laysa bimahfudhin anhu, lakini hili angalia, halikuhifadhiwa kwake kuliko lile la kupunguza.
Amma almaghribu, ama salatu almaghribi, sala ya magharibi, fa innahu yusalliha ala haliha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali swala ya magharibi kwenye hali yake, thalathan, rakaa tatu, safaran wa hadhara, akiwa safarini ama akiwa mjini. Isitoshe, wayusalli maa alfajri, chukua ya kutoka kwake Mtume saa sallam, na alikuwa akiswali pamoja na alfajiri sunnataha alqabliya, ile suna yake ya kabla alfajiri, rakaataini khafifatain, rakaa mbili nyepesi hafifu, zile rakaatai alfajr ambao ni khairun min ad-dunya wa ma fiha. Amma sunnatu dhuhri, ama suna ya dhuhuri, wa sunnatu lmaghribi, na suna ya magharibi, wa sunnatu lishai, na suna ya isha, fakana yatrukuha fi safari alayhi salatu wassalam. Suna hizi ya swala nilizozitaja, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiziacha akiwa safarini. Kwa hivyo litakiwalo kwangu na kwako kwenye humlango tuwapo safarini, fayambaghi lilmumini, inampasa mumin an yafala ma kana yafaluhu alayhi salatu wassalam, afanye yale aliyokuwa akiyafanya Mtume sallallahu alayhi wasallama fi safari, katika safari, kwa sababu yeye ndiye mwalimu wa dini yetu na yeye ndiye aliyetufafanulia mambo yote yaliyoko katika Qur'ani tukufu. Tumechukua bayana yake, bayana ya yote kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunatoka kwenye la nne twenda kwenye la tano katika uchangulizi wa mlango wa salatul musafir. Khamisan, la tano, mata tabdau ahkamu safari, lini huanza hukumu za safari? Ile kwamba mtu ashafinikwa na hukumu za safari. Hizi hukumu za safari humuanza msafiri lini, akiwa wapi? Ndiyo kifungu cha tano. Ulama watuambia yabdau lmusafiru fi ahkami safari, huanza msafiri hukumu za safari, kuwa sasa huyu yuko katika hukumu za safari. Na hukumu za safari zipi? Minal qasri, kutokamana na kupunguza. Huanza lini kupunguza msafiri? Waljamii, na kukusanya, huanza lini? Walfitri, na kula asifunge, huanza lini? Walmashi, na kupangusa kwenye kushika kwake utwahara na unadhifu wa kutaka kuswali, huanza lini? Sikiliza pale pahala anapoanza. Idha faraka amira qaryatihi, anapofariki, anapojitenga na majengo ya mji wake, majengo ya kijiji chake. Maamirisho ni majenzi, ni kijiji chake. Akianza kutoka kwenye kijiji tayari ni msafiri. Ikiwa ni msafiri, iwe ni safari ya karibu ama safari ya mbali, tayari hukumu zishasimama naye, na hukumu zenyewe usizisahau ni kupunguza, ni kukusanya, ni kula badala kufunga, ni kupangusa kwenye masala ya tahara. Tena wakasema wala hadda lilmasafati fi safari, wala hapana mpaka katika wa masafa katika safari. Hapana mpaka wa masafa katika safari ufai kuingia kwenye hukumu hizi, hapana mpaka. Safari inayoitwa safari. Wa innama yarji'u dhalika ila al-urfi, hilo hurudi kwenye ada ya watu ya safari, lini huita safari. Famabtaadda nnasu safaran, popote watu safari wakihisabu safari, taallaqat bihi ahkamu safar, basi hukumu za safari itakuwa imefungamana naye. Ndugu zangu katika imani, hili ni jambo la tano, mata tabdau ahkamu safar. Sasa hebu tunyake masuala, tunyake masala yanayofungamana na haya. Masailun tataallaqu bilmusafiri fi safarihi liqasri salati. Masala mengi, hata si masala mamoja, Masala mengi yanayofungamana na msafiri katika safari yake, liqasri salati, katika hili la kupunguza swala. Sikiliza vizuri, pana mengi yatutatizayo na mengi yasemwayo. Ili uyajue, ufuatilie mlango huu kwenye siku tatu mulizoshiriwa katika kila wiki. Sasa sikiliza, masailun tataallaqu bilmusafiri fi safarihi liqasri salati. Fuqaha wetu watuambia, yajuzu ljamu baina aldhuhri walasri, yafaa kukusanya baina ya dhuhuri na alasiri. Na ha masala ya kukusanya usikilizeni na mupulike mlango vizuri ndugu zanguni, na watakia kila la khairi kana munavyotutakia khairi kwa haraka dawa. Yajuzu ljamu baina aldhuhri walasri, yajuzu, yafaa kukusanya baina ya dhuhuri na alasiri, fi waqti ihdahuma, katika wakati wa mojawapo. Ima ukusanye adhuhuri na alasiri, uiswali adhuhuri kuichelewesha mpaka kipindi cha alasiri, ama ungoje mpaka au kwenye adhuhuri uswali pamoja na alasiri, kwenye kuchanguliza na kwenye kuchelewesha. Hiyo ni adhuhuri na alasiri. Wa baina alishaaini fi ihdahuma, na kati ya isha mbili. Isha mbili, hakuna swala za isha mbili ukaelewa vile unavyoelewa swala za isha mbili zenye rakaa nne zote mbili. Amekusudia swala mbili zile za usiku ambazo ni almaghribu wal isha. Pia hizi yani baina almaghribi wal isha, pia kukusanya kati ya mojawapo. Fahadhihi alarba'u, hizi swala nne tulizozitaja zifaazo kukusanywa, hiya allati tujma'u, ndizo zinazokusanywa adhuhuri na alasiri, magharibi na isha. Adhuhuru walasru walmaghribu walisha fi waqti ihdahuma, kwa wakati wa mojawapo. Ima uzikusanye zote mbili kwenye magharibi, ama uzikusanye kwa kuzichelewesha zote mbili kwenye isha, ama uzikusanye zote mbili kwa kuzichanguliza wakati wa dhuhuri, ama uzicheleweshe kwa kuzikusanya zote mbili wakati wa alasiri. Masail. Alhalatu lula, kwenye hali ya kwanza, almusafiru, msafiri, yubahu lahu qasru rubaiya, kumeruhusiwa kwake kupunguza swala za raka nne, bi an yakuna safaru ghaira makruhin wala haramin, ili tu iwe ile safari si safari ambao ni ya makuruhi ya kutukiza, au si safari ya kusafiri kwa kwenye kufanya mambo ya haramu. Yatia akilini hayo, ulilosafiria nlipi? Njambo la kutukiza, njambo la kupendeza, njambo la ibada halali, ama njambo ya haramu? Hali ya kwanza ni masail hayo. Alhalatu thania, hali ya pili, almaridhu yalhaquhu bitarkihi mashaqqa, ule mgonjwa ambaye huja akapambana na kuwata kwake hilo la kukusanya, akapambana na mashaka wa dha'fun, na udhaifu. Waqad thabata jawazu ljam'i lilmustahadha, imethubutu kisheria jamani, kukujuzu kukusanya kwa mustahadha. Mustahadha ni mwanamke mwenye damu ya ugonjwa ambayo haikomi, siyo damu yake ya ada na desturi ya kila mwezi. Huyu sheria imemruhusu afanye jam'i. Wa hiya nau'u maradhin, na hii istihadha ni sampuli katika sampuli za ugonjwa, na akaruhusiwa. Wahtaja al-Imamu Ahmad, na akatolea huja Imamu Ahmad bi anna al-maradha ashaddu min as-safari, kwamba ugonjwa ni mzito zaidi kuliko safari. Hali ya pili katika masailun tataallaqu bilmusafiri fi safarihi likasri salati. Alhalatu thalitha, Hali ya tatu ni ipi? Liajizin ani taharati, kufa kukusanya kwa mwenye kushindwa utahara wa maji, au tayammumi, ama kushindwa utahara wa kutayammamu, likulli salatin, kwa kila swala ameruhusiwa hilo. Lianna aljamaa ubiha lilmusafiri, kwa sababu kukusanya swala kumeruhusiwa kwa msafiri, walmaridhi, na mgonjwa, lilmashaqati, kwa sababu ya dhiki na tabu, walajizi ani taharati likulli salatin fi maanahuma, na mwenye kushindwa swala kwa kila wakati, basi naingie kwenye maana hayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu aloiweka ibada hii na kutufaradhishia sisi hii ibada ya swala ndiye anayetutakia sisi mepesi, ili alitakalo lile litekelezwe kwa namna yoyote aliyotuwekea yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, anawatakia nyinyi wepesi, hawatakii nyinyi uzito. Hii ni hali ya tatu. Alhalatu rabia, hali ya nne katika haya masala, jawazul jam'i liajli lmatari, ni kufaa kukusanya swala kwa ajili ya mvua. Pia hapa kuweni na utulivu na mupulike vizuri kwenye yote, nikiujua kwamba ni mlango muhimu kwangu na kwenu wafuatiliaji wetu wema, Mungu awajaze kheri. Hali ya nne ni kujuzu kukusanya kwa ajili ya mvua. Wayajuzu ljamu liajli nuzuli thalaj, vile vile kujuzu kufaa kukusanya kwa ajili ya kushuka thalaj, barafu zile. Qiyasan ala almatari, hapa tukitukua kiasi cha mvua. Ikiwa yafaa kukusanya kwa mvua mzito usioweza kutoka nyumbani, si marasharasha tu mvua nyepesi nyepesi kama tunavyofanya sisi. Mvua nyepesi tayari watu huwahukimu na swala ya isha kwenye wakati wa magharibi. Jamanini, tusendeni sana kukeuka mipaka tukaata mipaka tulowekewa na sharia. Hii ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, musikeuke. Na mwenye kukeuka mipaka Mwenyezi Mungu huwa ameidhulumu nafsi yake kwenye yote. Jamani, tutukueni ruhusa pale pale tuliporuhusiwa na tufanyeni yale yale tunaotakiwa kufanya, japokuwa pana tofauti kati ya kuswali kwako uko mjini na kuswali kwako uko safarini, lakini ni kuandama ramani mahsusi tuliowekewa nalo tuwekea swala hii. Sasa angalia kwenye hali ya nne, ni kujuzu kukusanya kwa ajili ya mvua. Ikiwa mvua nzito ya kukufungiza nyumbani na ukitoka hupati barabara kwa sababu ya tope nyingi na maziwa mengi ya maji, basi ikiwa yafaa kukusanya, basi kukapigwa kukatukuliwa kiasi na ulama wetu kwa kusema wayajuzu ljamu liajli nuzuli thalaji, itafaa kupunguza hivyo hivyo kwa sababu ya kushuka barafu, na hushuka barafu kweli kwenye miji mingine ndugu zanguni, qiyasan ala almatari, kwa kukisia mvua. Hii ni hali ya nne katika masala ya hali ya salatul musafir akiwa kwenye safari yake. Alhalatul khamisa, hali ya tano, liman lahu shughlun, kwa mwenye shughuli, au udhurun, ama udhuru, yubihu tarka aljumuati waljamaati, inauruhusu mtu kuwata jamaa na Ijumaa. Mfano ka khaufin ala nafsihi, kama hofu ya kuichelea nafsi yake, ya kuwa hapa afadhali nkusanye kwa sababu hali zilivyo sivyo itakiwavyo, mvipanga kuruka tu kwa vijana wetu, Mungu atuongoze na waongoze. Au hurmatihi, ama vile vile kuchelea hofu ya hishma ya mrembo wake katika kumuhami na mengineyo, au malihi, ama mali yake, au tadharuri fi maishatihi, ama kudhurika katika maisha yake, yahtajuha, anayoyahitaji, fayajuzu ljamu wa nahuhu, basi yafaa kwa mtu huu kukusanya na mfano wake. Hii ni hali ya tano katika masala muhimu ya swala ya msafiri, ndugu zangu ni katika imani.
Alhalatu sadisa, hali ya sita, limustahadhatin wa nahwiha, kwa mwenye damu ya ugonjwa na mfano wake. Mfano wa damu ya ugonjwa kuruhusu kufanya jamii, kasahibi salsil bauli, kama mwenye salsal bauli, ule mwenye mikojo ambao haikomi, hutiririka tiririka tu na kutonatona matone ya mikojo, basi pia aruhusiwa. Alhalatu sabia ajizun an marifati lwakti, aloshindwa kujua wakati, kalama, kama kipofu. Alhalatu thamina, hali ya nane, idha shtadda albardu, baridi inaposhtadi, inapozidi, maarihim, pamoja na upepo mkali, tuudhi nnasa, wa kuweza kuwaudhi watu. Haya yote fa innahu yajuzu lilinsani, inafaa kwa mwanadamu, an yajmaa baina aldhuhri walasri, kukusanya kati ya sala dhuhuri na alasiri, wa baina almaghribi walisha, na baina ya maghribi na isha. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.